Kwanza hata ukikuja ukienda tu hivi hivi umetuletea baraka kubwa. Inamaanisha wewe ni mtu wa amani, ni mtu ambaye kwamba unakuja na baraka. Tunataka ukuje kila wakati, kwa sababu hata leo wazee wamekupatia jina ya Baroba ya mvua, si ndio? Sasa mimi nimefurahi vile umekuja, vile tumekualika, umesikia maaliko wetu, umefika. Lakini yote yameongelewa. Tunashukuru hii police station imefungua hapa. Zamani walikuwa hapa ndani. Hii ilikuwa ni cell moja, watu wanajisaidia kwa ndoo. Ile inaitwa nini ile ndoo? Sisi tunaita ndoo. Sasa hii umefungua leo, kuna mahali ya wanaume, watu wazima na self contained, choo yao iko ndani na maji. Pia kuna ya wamama, hiyo pia ni self contained, na kuna vijana pia, seli ya vijana pia ni kando. Na pia naona umetuletea mattress hapa. Naona hawa sasa watataka kulala tu hapa kila wakati. Kwa hivyo tunafurahi sana, umetuletea baraka. Tangu uchukue hii hatamu, Kenya mambo ya usalama imeimprove. Ni vile kwamba wewe you are a listening leader. Ni kiongozi ambaye unaenda mashinani na kusikiza shida ya wale maofisa wetu ambaye wanafanya kazi mzuri, na pia unasikiza wananchi, unachanganya, una implement. Tunafurahi sana, Mwenyezi Mungu akupatie hiyo uongozo mzuri na akulinde na akupatie afya. Tumeona usalama imedumu kabisa. Hata huko sehemu za Rift Valley zaidi mambo ya usalama nini, hapa Tana River yote usalama imedumu. So tunafurahi kabisa hiyo. Sasa mambo ya NPR. NPR mimi constituency hii Garsen ni 16,000 square kilometers. Na tuko katika Boni Enclave. Ile NPR tulipoomba mumeleta 200 na kitu. Tunashukuru sana. Lakini mumegawanya kulingana na sub counties. Sasa wale ambaye kwamba eneo lao ni ndogo na wako karibu katikati wamepata allocation kubwa kulingana na sub counties. Mimi sehemu hii yangu na ambaye niko kwa Boni Enclave tumepata allocation ya sub county moja peke yake, na tuko na sub counties tatu. Tunaomba hiyo NPR utuongezee. Hata wamama pia vile inasemekana pia warekrutiwe kwa NPR. Wao pia siku hizi hata wako na nguvu, si ndio? Percentage fulani wamama pia wapewe, wao walinde na boma. Mambo ile ingine ni ile mambo ya recruitment. Tumekuomba Mungu akikujalia kwa uongozi yako, hii sub county yetu tatu, hii Tana Delta, Kokane sub county pamoja na Tarasa sub county, tufanyiwe zote recruitment centers, vijana wetu wapate kazi, si ni kweli? Na tunashukuru Rais sana kwa sababu ya kutupatia hizo sub counties. Tulikuwa eneo kubwa hii, lakini tumekuwa marginalized. Saa hii ametupatia hizo sub county, na tunaomba recruitment ikifanyika tufanyiwe. Mambo ingine tunajua budget yenu ni kidogo. Mimi nakaa kwa bunge hata kuomba naona ngumu, kwa sababu najua budget ni kidogo, lakini pale Kone ndio ile ya Kokane sub county tumejenga police station kubwa kule pamoja na staff quarters, yote iko pale, lakini bado ni police post. Tunataka ifanywe police station na wapate gari yao pia huko. Mambo ingine mimi nimesema, mawazee wamesema mambo ya promotions, maofficers wetu katika sehemu za marginalized, hata wale maofficers wetu hapa wanafanya kazi mzuri. Sub county security yetu kina OCPD, DCIO, hawa pia wapewe nafasi wapate ranks, kwa sababu OCS hawa wanafanya kazi ngumu katika sehemu hizi zetu, pamoja na county security team yetu kina county commander wote. Lakini kuna wale vijana wetu wa locals hapa vile mlitajiwa, vijana wa hapa wetu hawa tunaomba waangaliwe kwa sababu tuko marginalized sehemu hii, vile umetajiwa na wazee, tunaomba wapandishwe cheo angalau tukue kama sehemu zingine za Kenya. Lakini yale unafanya kwa promotion saa hii imeanza kuonekana kila mahali.
Mambo ingine, kuna mzee ameshikwa, amekuwa abducted. Inaaminika na security, timu ya security. Hatujui kama ni wale special. Mzee wa jamii ya Galjal anaitwa Abdurrahman amechukuliwa, mzee miaka 70. Mzee leo naambiwa ni baraka ile yako. Wajua maneno nimepeleka bunge, nimelalamika huko, lakini naambiwa leo kwa ile mguu yako mzee amerudi nyumbani. Mpigeni makofi IG wetu. Mnaona hiyo baraka sasa jamani. Mimi nimeenda nikampigia IG, tafadhali kuja Garsen. Tu feel kama Wakenya wengine. Si mumemuona yeye, si ndio? Na mzee amerudi nyumbani sasa na alioa msichana kidogo, sasa leo ako harusi labda. Lakini ile kona ile akone KWS mbeleni pia waliua mzee mwingine anaitwa Lami Bocha, wameshikwa wamepelekwa kotini, wameshtakiwa na mauaji. Lakini hii ingine tunashangaa, KWS wamekiri wao ndio wameua, wameandika mpaka advert, walisema tumeua, tunatuma condolences. Sasa wale walioua wanajulikana, bunduki imepelekwa huko sijui government nini, ballistic huko nini, imechunguzwa inajulikana ni bunduki gani, ile maganda ya risasi imerokotwa, lakini hawashikwi. Tunashangaa. Tunataka hawa washikwe wapelekwe kotini ndio kuwe funzo kwa wale wengine, si namna hiyo? So sisi hiyo tu ndio, lakini ile ya mzee leo umeachilia sasa sisi tunafurahi kabisa. Unaona, hata nilikuwa sina habari, wazee wako na habari, ama umekuja na yeye na hii helicopter sijui. Sasa ile mambo ingine huko Kitere, Kitere tuweke special unit, special force huko Kitere. Wale wako kwa mpakani huko karibu na Ijara huko, wale wanahitaji usalama tuwekewe OCS Gamba hapa ndio mpaka ako pande hiyo. Mimi niko tayari nitajenga station huko, CDF tutajenga ili waweke officers huko, usalama idumu. Lakini ile sana sana ile NPR na hii mambo ya recruitment centers hizo sub county zetu zifanyike. IG utanikubalia nishukuru hawa mandugu zangu PS. PS Ahmed Abdisalan amekuwa ni ndugu ya watu wa Garsen. Yeye anatembea hapa kila wakati, na hii ameweka kwa roho kwa sababu amekuja na waziri wetu John Mbadi, waziri ya National Treasury. Walikuja pamoja, wameona shida crocodile inakula watoto wetu wakienda shule. Waziri ametuwekea pesa mpaka IMF conference ametaja kuhusu hiyo. Sasa bridge saa hii inaendelea kujengwa. Tunashukuru sana, mzidi kushirikiana, waongozi wa serikali, mkifanya kazi hivi wananchi watalala vizuri na watafurahia serikali. Ndugu yangu Mugambi, hii nywele nyeupe, mimi nilipoenda bunge yeye ndio ananipatia advice. Bibi yangu akijifungua analeta mbuzi, huyu huko Nairobi. Sasa munaona Wameru ni mandugu zetu, marafiki zetu. Ile mama amesema kuna ile mambo ya basari. Basari tulipeana, tuna sponsor watoto zaidi ya 400 katika KMTC na TTC, Teachers Training College na madaktari. Lakini pesa imekuja kuchelewa chelewa, basari haijatimia. Wale wamepeleka forms ofisini wote watapewa basari, hakuna mtu atabaguliwa. Kwa hivyo sisi tunaishi kama family. Leo tumekuja msafara ya IG leo, hii safari yako tumeficha. Ilikuwa ni wazee 15 ya usalama na askari wako, lakini hii wananchi walipoona ndege wamesema IG ndio anakuja hapa leo, wote wamejitokeza. Si ni kweli vijana? Hawa vijana wetu wa Garseni waangalie, sisi tumekuombea, Mwenyezi Mungu atakulinda. Sasa nataka nimkaribishe ndugu yangu mbunge wa kutoka huko.